Mjumbe wa kamati kuu, kwa mujibu wa ratiba sasa hivi ilikuwa upokee taarifa fupi ya maendeleo ya shughuli za uchaguzi kama ratiba ilivyokuwa. Naamini tutakupa kwa ile taarifa tutakukabidhi, isipokuwa mambo yaliyofanyika kama maelekezo ya Halmashauri Kuu ya Taifa kuwa tuanze tarehe 28 tulianza kuadhimisha katika wilaya zote, kwenye kata zote, mpaka leo tunahitimisha, ili kesho twende kwenye sherehe za kilele kule Dodoma. Lakini miongoni mwa maelekezo ambayo yalitolewa ni pamoja na kukagua miradi ya utekelezaji wa ilani kama ulivyoona na wewe leo umeshuhudia baadhi ya mradi katika wilaya hii ya Meru. Lakini vile vile ilikuwa pamoja na kuwashukuru wananchi kwa kukipatia kwa kura nyingi Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Ndugu mgeni rasmi, katika mkoa wetu unavyo vijiji 392 na vijiji 190 tulishinda, isipokuwa ni viwili tu, lakini kwa taarifa nilizo nazo na wao kule hakuna wa kuwaongoza, wanategemea kurudi kwetu tuendelee na utaratibu, tujenge nchi yetu. Lakini kwenye mitaa yetu 154 ya jiji la Arusha tulipita bila kupingwa mitaa yote kwa asilimia 100, ambayo wewe mwenyewe ulikuja pale ukafanya mkutano mkubwa sana wa kampeni, ukatoa maelekezo, basi wananchi wa jiji la Arusha walisikia maelezo yako na tukapita bila kupingwa katika maeneo yote ya mitaa ile pamoja na wajumbe wake wote wa jiji la Arusha. Lakini vile vile lingine lilikuwa pamoja na kufanya shughuli za kijamii kwenye mahospitali, kwenye majengo ya umma, kupanda miti na shughuli zote zilifanyika katika mkoa wetu wa Arusha. Na leo tunahitimisha kilele hiki. Kwanza tukushukuru sana kwa ratiba zako ngumu ambazo tunazifahamu, ulikuwa kule Tanga, lakini ukaingia hapa usiku na leo kuamkia kwenye shughuli hii, na leo naamini wanatakiwa uondoke kuelekea Dodoma. Sasa bila kupoteza wakati, nimsema taarifa tutakukabidhi rasmi ya mambo yote ambayo tumeyatekeleza katika kipindi hiki cha sherehe hizi za miaka 44 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini tarehe 1 tulifanya mkutano mkubwa wa hadhara wa kuunga mkono maamuzi na maazimio ya mkutano mkuu wa CCM wa taifa tuliofanya kule Dodoma. Kwa kweli mkutano huu ni wa historia na wana Arusha tuliupokea kwa mikono miwili, ndio maana wazungumzaji wote wameeleza. Kwa hiyo ahadi kubwa tuliyokuwa nayo kwa chama chetu na kwa rais wetu na kwa viongozi wote na kuhakikisha kuwa tunashinda katika udiwani kwa kata zetu zote 158, tunashinda majimbo yote katika majimbo yetu 7 ya mkoa wa Arusha. Lakini kwa kweli kura za Mheshimiwa Rais hazina mfano, itakuwa ni maradufu kwa kumpa heshima ya jinsi aliyoyafanya mengi katika jiji letu la Arusha ambalo kwa kweli ni jiji la kitalii. Mikutano ni mingi, wengine wametangulia wamesema. Baada ya maelezo hayo, nimuombe sasa mwenyekiti wa CCM wa mkoa aje naye asalimie, akukaribishe uongee na umma huu.